네, 나누도록 하겠습니다.
Forum imeshatolewa, mtasikia neno la Mungu kwa ufupi.
창세기 40장입니다.
Mwanzo sura ya 40.
40장 8절 한 절만 보겠습니다.
Nasoma Mwanzo 40 mstari mmoja tu wa 8.
우리 같이 흐름을 타고 있기 때문에 충분히 쉽게 이해하시는 성경 구절입니다.
Sababu tuko ndani ya mkono, nadhani neno ambalo tuta
40장 8절 한 절만
sura ya 40 mstari wa 8 tu.
우리 함께 보도록 하겠습니다.
Tusome pamoja.
한 목소리로 읽도록 하겠습니다.
Kwa sauti moja tusome.
시작. 그들에게 그에게 이르되 우리가 꿈을 꾸었으나 이를 해석할 자가 없도다.
Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuitafsiri. Yusufu akawaambia, kutafsiri si kazi ya Mungu?
요셉이 그들에게 이르되 해석은 하나님께 있지 아니하리까?
Tafadhali mniambie.
청하건대 내게 이르소서. 제가 이제 앞으로 목사님도 되시고 또 이렇게 최영수 선교사님 이렇게 따르는 부교역자 분들이라고 들었습니다. 저도 한 교회 부교역자로서 간단하게만 우리의 마음과 중심을 확인하고 가는 귀한 시간이 되셨으면 좋겠습니다.
Mara baada ya kuwa mchungaji, na mimi pia nilipitia hatua za ninyi kuwa wasaidizi wa mchungaji ambaye chini ya mishahara sasa hivi. Natamani tukamate kwa ufupi neno la Mungu.
선교사님은 RTS 첫 번째로 졸업하셨지만 저는 20번째로 졸업했습니다.
Missionary yeye ni bechi ya kwanza ya RTS, lakini mimi ni bechi ya 20 huko nyuma RTS.
갈등도 와서 도망치고 싶었던 적도 있었습니다.
Kuna kipindi nilikuwa na migogoro, nilitaka pia nitoroke mimi nikimbie pia.
어느 날 교회 계단이 너무 지저분해서 계단에 페인트를 칠했습니다.
Kuna siku nilikuwa napaka rangi kwenye ngazi ya kanisa kwa sababu palikuwa pa chafu.
근데 저도 모르게 눈물이 났습니다.
Bila hata kujua, siku moja nilijikuta natokwa machozi.
제 입이 불평불만하고 있어서.
Sababu gani? Mdomo wangu ulikuwa na malalamiko tu.
너 같은 놈 구원해서 복음 전하도록 다 이렇게 해주는데 사역하고 교회 일하고 교회 일하시는 분이 없어서 교회 일하고 또 사역 나가고 예배 준비하고 그러면서 불평불만하는 제가 보였습니다.
Nilipokuwa nikajua mimi tunalalamika, afu Mungu akaniambia mimi nimekuwa kweli uko pia watu wengine unalalamika, unakaza kufanya usafi na sikulia kwa sababu nilikuwa na mazingira magumu yale, hapana.
힘들어서 운 게 아닙니다. 감사하지 못하는 저를 보고 너무 실망해서 온 겁니다.
Nililia kwa sababu nikigundua mimi ambaye sina moyo wa shukurani, nilikuwa disappointed.
진짜 선교사님을 섬길 수 있음이 최고의 감사가 되시기를 기도합니다.
Naomba mpate shukurani kubwa kuliko zote mnapomhudumia na kumtumikia missionary.
두 마음을 버리셔야 됩니다.
Lazima mtupe mioyo miwili.
두 마음을 가지면
Ukiwa na mioyo miwili,
절대 하나님이 역사하진 않습니다.
kamwe Mungu hawezi kufanya kazi ukiwa na mioyo miwili ndani yako.
학교 졸업할 때
Wakati nahitimu shule,
쭉 지도해 주신 교수님께서 하셨던 말이 기억납니다.
kumbuka maneno ambayo alinipa profesa ambaye alikuwa ananifundisha, alikuwa ananiongoza chuo.
그냥 허름한 식당이었습니다.
Ilikuwa ni mgao wa kufanya forum.
졸업생들이 비싼 거 사줄 돈도 없으니까.
Sababu gani? Kwa sababu wote wanafunzi tuko sawa, hata pesa tulikuwa hatuna, tulikuwa tunakula sehemu moja.
거기서 그러셨습니다. 우리는 이유가 없는 사람들입니다.
Akatuambia sisi ni watu ambao hatuna sababu.
그 말을 듣는데 머릿속이 울렸습니다.
Niliposikia yale maneno yakaingia kwenye kichwa changu.
여기 계신 부교역자분들도 이유가 없어지시길 기도합니다.
Nawaambia hata ninyi watendakazi ambao mko hapa, msiwe na sababu nyingine yoyote.
복음이 뭐냐?
Injili ni nini?
내가 원하는 게 사라지는 겁니다.
Ni mimi ambaye najitaka kupotea ile hali yangu mimi.
그게 복음입니다.
Hiyo ndio injili.
원하는 게 있으셔서 이 척박한 땅에 오신 게 선교사님 아니지 않습니까?
Missionary pia sio yuko hapa kwa sababu ya kitu fulani ambacho anakitaka.
누구도 오고 싶어 하지 않는 땅을 오신 게 아니지 않겠습니까?
Je, hata kwa amekuja kwenye ardhi na nchi ambayo mtu yote mwingine hapendi kuja huko na watu hawataki kuja?
내 생각이 사라지는 게 복음입니다.
Mawazo yangu kupotea, hiyo ndio tunaita injili.
절대 그 생각 가지고는 사람을 못 살립니다.
Kwa mawazo hayo nikiwa nayo siwezi kuokoa watu wengine.
한 아이를 전도사 하기 전에 만난 친구가 있었습니다.
Nilikuwa na rafiki mmoja ambaye nilikutana naye kabla sijawa mwinjilisti.
하루 왼종일 집에서 담배 피우면서 총 컴퓨터 게임을 하는 친구였습니다.
Ni rafiki ambaye alikuwa anacheza game za bunduki huku anavuta sigara.
정말 조금 자고 하루 종일 합니다.
Alikuwa analala tu kidogo, siku nzima anasinzia kwa rafiki.
너무 답답해서 저희 교회 권사님 어머니께서 좀 도와달라고 얘기하셔서 공부를 도와주러 갔습니다. 전도사가 아니니까.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa sio mwinjilisti, mama yake yule mtoto anamwambia shemasi wetu mmoja tumuombee na kumsaidia, nikaenda mimi.
말을 안 들어서 쌍욕도 하고 패려고도 했습니다.
Sababu alikuwa asikize maneno, nilitaka hata kumpiga wakati fulani, hata kumtukana.
한 달을 못 넘기고 저는 학교로 떠났습니다.
Sababu sikuweza kuvuka hata mwezi mmoja, nikaondoka kwenye ile shule.
전도사가 됐는데 어느 날 전화가 왔습니다.
Nilipokuwa mwinjilisti siku moja nikapigiwa simu.
교회 장례가 터졌으니 올라오라고.
Nikaambiwa kuna jambo limetokea huko kanisani, njoo. Kuna mazishi yametokea, njoo.
죄송하지만 그때 저는 신학교 친구들과 놀고 있었습니다.
Samahani, lakini kile nilikuwa natembea na kucheza na marafiki zangu wa shule ya theolojia.
전화를 받고 올라갔는데 죽은 사람이 그 아이였습니다.
Nikapokea simu nikaenda. Aliyekufa kwenye yule msiba alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa naenda kumsaidia
컴퓨터 게임하다가 자취방에서 숨을 거뒀습니다.
katikati ya kucheza game akafa kwenye chumba chake fulani.
아직도 이름이 잊혀지지 않습니다.
Bado jina lake sijalisahau mpaka sasa.
전도사 되고 제일 먼저 찾아갔어요.
Mara baada ya kuwa mwinjilisti, ili jambo nilikutana nalo kwa mara ya kwanza kabisa.
놀고 먹는 데는 인생을 거는데
Wewe unaishi maisha ya kula na kucheza tu.
그만해야겠다.
Nikawaza hapana, niache kufanya hilo kuanzia sasa.
그만하고 싶을 때 없으십니까?
Hamna na ninyi wakati natamani kuacha mambo fulani.
사람 못 바꿉니다.
Mwanadamu hawezi kubadilika.
하나님이 바꾸셔요.
Lakini Mungu anaweza kumbadilisha mtu.
내 마음 하나님이 압니다.
Mungu anafahamu moyo wangu.
그래서 그때 다짐했던 게 아무것도 가진 거 없지만 렘넌트 좀 살리게 해달라고 기도했습니다.
Tule ingawa nilikuwa sina chochote, nikaomba Mungu, naomba unisaidie niweze kuokoa remnant.
만나지질 않는 겁니다.
Lakini sikuweza kukutana nao.
그래서 더욱더 하나님 앞에 복음 속으로 들어가는 시간들이 되었던 것 같습니다.
Nikapata muda wa kuingia kwa Mungu na kwenye injili zaidi wakati ule.
우리는 눈이 달라야 됩니다.
Sisi macho yetu yanapaswa kuwa tofauti.
우리 인생은 눈이 달라져야 될 줄로 믿습니다.
Naamini kwamba macho yetu sisi ya maisha yanapaswa kuwa tofauti, kubadilika.
우리에게는 시간 같은 거 필요 없습니다.
Sasa tuhitaji vitu kama muda.
지금이 그날입니다.
Leo muda huu ndio ile siku.
지금이 모든 것인 줄 믿습니다.
Tunaamini kwamba muda huu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
우리에게 길은 필요 없습니다.
Sisi hatuhitaji njia fulani.
예수님이 길입니다.
Yesu yeye ni njia.
우리는 다 필요 없고 불신자 전도하면 됩니다.
Sisi hatuhitaji vyote, tufanye tu uinjilishaji wasioamini basi.
제가 전도사 시절 때 제 사례는 저 아이들이 다 입속에 있습니다.
Posho ambayo nilikuwa napata wakati mimi mwinjilisti, mpaka watoto wangu wanaifahamu na ipo kwenye midomo yao.
결혼할 때 장모님이 얼마 있냐 그러시더라고요.
Wakati nafunga ndoa, mama mkwe wangu akaniuliza una shilingi ngapi wewe?
통장을 봤는데
Nikamwambia nina account tu ya benki, hamna kitu.
두 달치 사례 모은 300만 원 있었습니다.
Nilikuwa na kama milioni 3 hivi ambayo ilikuwa ni
300만 원이면 3,000불.
kama dola ya 3,000 hivi.
다 줘도 떠나는 건 한순간이더라고요.
Ikawa ni muda ambao hata kama unapewa vyote, mwisho siku vinakuja kupotea vyote.
몇 명 떠난 애들 있는데 가만히 앉아서 생각을 좀 해봤습니다.
Nilijaribu kutafakari wakati nimekaa, nikawaza nahitaji kuondoka.
내가 뭘 못 바꾼 걸까?
Mimi sijabadilika kitu gani?
정말 많이 기대했던 것 같습니다.
Niliomba Mungu sana.
근데 전도자들을 만나게 하시면서
Lakini wakati Mungu anaruhusu nikutane na wainjilisti,
뭐가 안 바뀌었는지 조금은 알 것 같습니다.
nikaanza kujua kidogo kitu gani ambacho hakijabadilika kwangu.
근본이 치유가 안 됐구나.
Kumbe asili yangu ilikuwa haijapata uponyaji.
예수님 만난 적이 없구나.
Kumbe sijawahi kukutana na Yesu bado.
예수가 그리스도라고 들었지, 알았지, 체험한 적은 없구나.
Nimesikia kufahamu kwamba Yesu ni Kristo, lakini sijawahi kupata uzoefu.
여러분, 우리를 사랑하시고 우리를 구원하신 그 예수님의 미친 사랑이 우리 사역자에게 먼저 시작되셨으면 좋겠습니다.
Natamani nyinyi watendakazi moto wa kwanza ambao mtachanganyikiwa kwenye hali ya kumpenda Yesu ambaye alitupenda na kutuokoa sisi.
우리가 받은 사랑은 계산할 수 있는 사랑이 아닌 것 같습니다.
Upendo ambao sisi tumeupata hatuwezi kuufanyia kwa mahesabu, hatuwezi kuhesabu.
우리가 그만큼 받은 사랑을 하나님의 일의 나라와 생명운동, 전도운동을 위해서 모든 걸 다 거셨으면 좋겠습니다.
Kiwango hicho upendo ambao tumeupata tuweze kutoa uzima wetu kwa ajili ya nchi yetu na kuokoa watu wengine.
저도 똑같은 길을 걷는 사람으로서 잠깐 말씀드린 겁니다.
Hata mimi naeleza kidogo kwa sababu nimepitia na njia kama ya kwenu pia, ndio maana.
저희 담임 목사님 마지막으로 이제 이 말씀하고 마치고 싶은데,
Natamani kuongea neno la mwisho nimalize. Mchungaji wangu kiongozi,
저희 담임 목사님이 강단 속에서 갑자기 이 말을 하셨습니다.
ghafla mchungaji wangu kiongozi aliongea neno madhabahuni,
요한계시록 2장 4절에
Yohana 2:4. Ufunuo 2:4.
에베소 교회 이야기가 나옵니다.
Maelezo ya kanisa la Waefeso yanatokea.
그토록 바울의 전도운동을 통해 응답받았던 에베소 교회를 보면서 마지막에
Anaongea maneno ya mwisho kwa kanisa la Efeso ambalo lilikuwa limepata majibu mengi.
그러나 너를 책망할 것이 있나니 너의 처음 사랑을 버렸느니라.
Anasema wewe umetupa ule upendo wa kwanza ambao ulikuwa umeupata.
목사님이 이 말씀을 하시면서 말씀하신 게 기억이 납니다.
Wakati anaongea maneno nakumbuka wakati ule kuongea ufunuo vinene.
너밖에 없냐? 너밖에 없냐?
Hakuna zaidi ya wewe.
이 복음 전할 사람 너밖에 없을 것 같아? 이렇게 말씀하셨습니다.
Oh, akaniambia, je, unadhani hakuna mtu mwingine zaidi yako? Unadhani hakuna mtu mwingine wa kuelezea injili ni wewe tu?
네가 첫사랑 잃으면 난 다른 사람 쓸 거야.
Akaniambia wewe ukipoteza ule upendo wa kwanza tatumia mtu mwingine.
심장에 날아와 꽂혔습니다.
Ile neno lilikachoma kwenye moyo wangu.
누구와 대체될 수 있는 부교역자는 되지 말자.
Nisiwe mtendakazi ambaye atakuja kubadilishwa na mtu mwingine.
진짜 사랑받는 제자가 되자.
Ni mwanafunzi ambaye kweli atakwenda kupata upendo kweli.
잔소리를 듣는 부교역자들 정말 많이 봤습니다.
Tumekutana na watendakazi wengi ambao wanakemewa.
저는 그게 사랑의 표시라고 생각합니다.
Mimi najua kukemewa kule ni ishara ya upendo kwangu.
모든 순간이 하나님의 말씀으로 들려지는 귀한 분들이 되시기를 기도합니다.
Naombea moyo watu thamani ambao kila muda mtaweza kusikia sauti ya Mungu.
아멘. 바라카와 이렇게 선교사님 보면서 너무 부러웠습니다.
Wakati naangalia missionary Baraka nimepata wivu sana.
언어를 잘하는 것도 부럽지만
Jambo la kwanza kwa kuongea lugha,
섬기는 모습이 부러웠습니다.
taswira ya kumhudumia missionary nimepata wivu.
저도 한국 돌아가서
Hata nikirudi Korea Kusini
제대로 섬기겠습니다.
nitamhudumia mchungaji wangu vizuri na mimi pia.
기도하겠습니다.
Tuombe.
살아계신 하나님,
Mungu uliye hai,
우리에게 말씀 성취가 일어나게 하여 주시옵소서.
ruhusu kwetu utimilifu neno lako katokee.
정말 이 생명운동, 전도운동을 하시는 귀한 모든 분들이 원네스 되어지는 시간 되게 하여 주시옵소서.
Ruhusu Mungu ukawe muda wa oneness wa watu ambao wanafanya harakati za uzima, harakati za kutoa.
정말 이유가 사라지는 탄자니아가 되게 하여 주시옵소서.
Ruhusu Mungu ikawe Tanzania ambayo itakwenda kutokuwa na sababu zikaweze kupotea.
모든 껍데기를 벗어버리고 그리스도 붙잡는 탄자니아가 되게 하여 주시옵소서.
Kumbuka Tanzania itakwenda kutupa mapovu yote ya nje, itakwenda kukamata kitu cha asili.
살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도했습니다.
Na Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
아멘. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와
neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
아버지 하나님의 크고 놀라우신 사랑과
upendo mkuu wa kushangaza wa Mungu Baba,
보혜사 성령 역사 충만 교통하심이
ujazo wa Roho Mtakatifu na wakuwa pamoja nasi,
탄자니아 모든 탄자니아에 계신 모든 교역자분들과
watendakazi wote ambao wapo hapa Tanzania,
한국에서 오신 반석교회 모든 팀들이
hata timu yote ya watu ambao kutoka Korea Kusini ya Panso,
그 머리 위에 지금부터 영원토록 항상 함께 계실지어다.
juu yao na mtakuwa nasi na sasa zote na hata milele.
아멘.